Eh?
Ama kwa wale wenye wanachukia.
Eh. Afadhali nikuwe kwa wale ambao Mungu anawachukia angalau waishi.
Waishi.
Alafu nasikia wanasemaje?
Wanasema
Angalia, alafu mahubiri kama utasikiaje? Angalia vile wachai wanakaa siku nyingi. Na kweli watakupatilisha kwa mtu ovyo.
Wanapewa muda wa kutubu.
Ah, ati wanapewa muda wa kutubu.
Wazuri ndio wanakufa, wabaya wanabaki.
Wabaya wanabaki.
Na labda ni mtu labda ameondolewa tu kilazima.
Chenye mi nauliza, kama Mungu asababisha haya mambo yote, sasa akaona tu wale ambao wamemkataa watengenezee moto ya jehanamu.
Eh?
Mungu akatengenezea watu moto ya jehanamu, ati wale watamkataa waende wachomeke huko.
Na mtu ambaye anafanya hivyo ana upendo? Hebu nikuulize tu swali. Ujue upendo uko hivi. Upendo kwa hivyo mimi ninatoa. Either wewe ufanyeje? Mungu si ametoa wokovu kwa upendo? Ni wote wanapokea upendo wa Mungu. Maana kupokea wokovu maana yake umepokea upendo wa Mungu. So si wote wanapokea. So nani wanaenda hasara? Si ni watu wanaokataa. Yeye ametoa kwa wote, lakini kuna wale wanapokea lile pendo na kuna wale wanafanyaje? Wanalikataa. So mtu ambaye atasemaje? Nimepeana wokovu, lakini hapa nimetengeneza moto. Huyu mtu ana njia mbili, ana karakta mbili ndani. Maana amejua vizuri nitakataa, wale watakataa, yani amewaandalia mahali. Unajua, unafaa ujue kwamba maandiko yanasema upendo unafunika wingi wa dhambi. Ndio sababu Yesu mpaka anasema kwamba waombeeni wanao wachukia. Hebu niambie, yani mtu amekukosea alafu anakuambia umuombe. Wachana nyimbo yenye inasema kwamba muombee adui aishi siku nyingi ili ukifanikiwa aone. Huo si wimbo ambao unakinzana na Biblia.
Mimi hata kuna mwenye nilikuwa natamaningi hivyo lakini alikufa hata before.
Alikufa kabla hajaona mafanikio. Na hiyo vitu vimejaa kwa Facebook. Watu wameandika hiyo vitu, nasikia tu kwamba nawaombea maadui wangu wakae siku nyingi, nitakapofanikiwa waone. Hapo huwa napita kama sijaona. Sasa Mungu ati amesemaje? Nimetoa upendo na hapa nimeweka moto. So maana yake wakikataa nitafurahia kuteseka kwa kama anasema umuombee adui yule ambaye anakufa kutoka kwenye mwili huu kama hajamkubali Mungu, Mungu anafurahia? Hana furaha. Afurahii kifo cha mwenye dhambi, hawezi furahia. Huyo mtu anakuwa amepotea milele, hata waipatikana.
Na mimi niulize swali, kama huku kwa dini wanaombeananga wokovu huko, na mtu labda hakupata ile neno yenye tunapata hapa, ama hakuwa amepata hii ukweli yenye tumepata hapa, huyo mtu akiondoka, lakini alikuwa ameombewa wokovu, kuna uwezekano aingie mahali pazuri?
Hebu rudia tena.
Yaani kama kwa dini, si kwa dini wanaombeananga wokovu, pia huko kuna wokovu. Yaani huyu mtu hakujua hii mambo, hii siri ya Yesu yenye tumejua, yaani kuna mambo yenye tumejua ambayo ni tofauti na dini, akakufa kama ako huko kwa dini, kuna uwezekano asiingie jehanamu?
Hebu nitafutieni wale mnaelewa hapo penye kuna kipengele kimoja Paulo ameandika kwa Timotheo kwamba watu wakishaokoka wapate na kuchua, sijui kitu kama hicho. Ila anasema wokovu, yani ametengeneza wokovu ambaye kwa anataka kila mtu aokoke, lakini baada ya kuokoka wapate kujua. Ni First Timothy chapter 2. Acha tusome hiyo kidogo. First Timothy chapter 2 verse. Wacha tusome verse 1 mpaka 4 pale. Basi kabla ya mambo yote nataka tu na sala na maombezi na shukurani sifanyike kwa ajili ya watu wote. So watu wote wanafaa wafanye nini? Waombewe. Watu wote. Kwa ajili ya wafalme, hata wafalme wafanye nini? Waombewe. Na wote wenye mamlaka. Unaelewa? Watawala hao. Tuishi maisha ya utulivu na amani.
So tunaomba, maana tunajua pia wakianza kufuruka injili, vile unaona wanafuruka furuka, wanafunga huku sijui nini, hatutaki mikutano, kunakuwa hakuna utulivu. So tunaomba pia tupate huo utulivu ili injili ipate kupenya kwa watu. So anasema kwamba na kuwe na amani. So katika utauwa wote na ustahifu, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe. So Mungu anataka watu wote wafanye nini?
Waokolewe.
Waokolewe. Wakishaokolewa na kupata kujua, yaani baada ya kuwa wameokolewa na kupata kujua yaliyo kweli. Sasa tunayapokea sasa ndiyo kweli.
Kweli.
So kuna kuokoka na kuna kujua kweli.
Ukweli.
So unaweza kuokoka, maana yake ni nini? Hautakufa katika, yaani so unajua mtu ambaye hana Mungu ndani yake amekufa mautini. Si wakati Yohana anasema kwamba tukiamini tumefuka toka mautini tumeingia uzimani. So kama hujaamini maana yake uko mautini. Napata? Sasa maana yake kwamba ukiwa kwenye, yani ukisha okoka, wokovu maana yake umetolewa kwenye mauti ambayo ulikuwa kwenye dhambi. So umetolewa kwenye mauti dhambini, umeletwa uzimani. So number one, wewe tayari uko kwenye uzima, hakuna siku utapatikana na mauti kwa jinsi ya roho. Wewe umepona. Sasa unaweza hebu sikia, umetolewa shimoni la mautini umeletwa uzimani. Alafu sasa wewe umekaa tu. So anasema waokolewe, baada ya kuokolewa wajue yaliyo kweli. So kuna kuokoka na kuna kujua. So kama umeshaokoka maana yake umetoka hukumuni, hautahukumiwa tena. Hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Uko kwenye uzima milele. So ni bidii yako sasa. Si hapo mtoe Mungu. Yeye anataka sasa baada ya kuokoka upate kujua yaliyo kweli. So kutafuta kweli ni nani anastahili kufanya hivyo? Ni wewe mwenyewe kutafuta kweli. Ndio sababu penye tumeanzia kusoma unaona kulikuwa kuna watu wadanganyifu. So mwandishi anasema kwamba kuna watu wa kudanganya, wanapotosha. Anapeana tahadhari. Sasa ni wewe kutafuta mahali ambapo kuna fundisho lililo sahihi ili upate kujengwa na kukua katika ule wokovu. So unaweza okoka alafu kaendelea kukaa pale. Yaani waje niseme umehubiriwa kabisa wokovu wa kwamba Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zako, akafufuka ili uhesabiwe haki. Amini. Alafu unaamini, unaondolewa dhambini, unakuwa umeokoka, lakini unaendelea kukaa kwenye mafundisho mapotofu, utasaidikaje? Tayari hautahukumiwa, lakini hautakuwa.
Na ukiondoka mwilini.
Hautakuwa. Si umeshaokolewa? Wokovu haupotei.
Sawa.
Ni kama kusema hivi, nimeokoka leo. Unaelewa? Maana ya kuokoka, maana yake umefanya nini? Umetolewa kwenye hukumu, umeingia kwenye haki ya Mungu. So hautahukumiwa. Wokovu ni wa milele. Mungu anatoa vitu vya milele. So wokovu wako ukiupokea ni milele. Naelewa wokovu huo umeupata kwa njia ya kuamini, si kwa vitendo. Wokovu wote ambao utahubiriwa kwamba wacha niseme kwamba ndugu Matthew hajaokoka. Alafu namwambia Matthew, wacha hii ni mbaya, wacha hii ni mbaya, njoo kwa Yesu, wacha dhambi, Yesu anaokoa. So anaacha vitu, anaacha vitu, anaacha vitu, anasema nakuja kesho, wacha niache sana, anakuja ameacha vitu. Anataka awe msafi mbele za Mungu. Huo si wokovu tunaozungumzia. Kama uliokoka kwa wokovu kama huo, kuna shida, kwa sababu haujahubiriwa wokovu ulio sahihi. Wokovu ni kwamba Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Maana alichukua dhambi yako katika mwili wake, akaenda nayo msalabani, akafa, akafufuka ili wewe uhesabiwe haki. Ndio sababu maandiko yanasema yeye asiyejua dhambi alifanywa dhambi ili sisi tuchukue haki yake yeye. So ukihubiriwa kwamba Yesu aliponya watu, njoo kwa Yesu, mali iko, maisha yatakuwa mazuri, kazi nzuri, ndoa itapona. Njoo kwa Yesu, magonjwa yako itaondoka, utaendesha Prado, utasafiri ng'ambo. Alafu unakuja, wangapi wanataka kupeana maisha kwa Yesu? Nimekuja mbele. Hiyo ni sarakasi, si wokovu.
So wokovu tutofautishe. Kuna kama ulihubiriwa Yesu wa Nazareti ambaye alifanya miujiza na ishara, ukakimbia huko kwa sababu ya ishara. Ishara zina point kwa kitu chenye halisi. So ishara zilikuwa za kuwafanya wana wa Israeli wamuone Mungu katika ufufuo wake kwamba anaweza kuokoa kutoka katika dhambi. Ishara na miujiza si za watu wanaoamini, zinatufuata tu nyuma. Lakini hizo zinawafuta wale ambao hawachaamini wamuone Mungu, waache wapokee sasa wokovu kwake kwa njia inayostahili. So tunahubiriwa kwamba alikufa na akafufuka kwa ajili yetu ili tuhesabiwe haki. So nikiamini katika kufa kwake na kufufuka kwake na kuwa nimehesabiwa haki. Ndio Paulo anasema kwamba kama Kristo hakufufuka imani yetu ni bure. So alipofufuka tunaamini kwamba alifufuka yuko hai, maanake tunapokea wokovu. Na kama alifufuka maanake alikufa. Na kama alikufa maanake alikuwa katika mateso kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa kama hatuwezi judge kama yuko pale na alihubiriwa wokovu wa sawa, akaokoka, akafa, ako salama.
Sasa tunajua dini Yesu kuna vitu huwa anaguzia guzia zenye tunajifunza mahala hapa, lakini hawaendi deep, hawafafanui zaidi. Sasa unapata tena wamerudi kwa ile Mungu tusamee, tuokoe, vitu kama hizo.
Inategemea tu wokovu waliopata. Ni kama mfano, aje tuseme, twende vijana wamekuja hapa hawajaokoka. Alafu I hope hii kitu kimeshaifanyika mara mingi nikiona mko kwa mkesha ama mko kwa mkutano. Sana sana huwa ina happen kwa mikesha ama Krismasi, mikesha ya Krismasi. Sasa unasikiaje? Kabla hatujavuka mwaka, kama unajua uchapeana maisha kwa Kristo, kabla hata hakujafundishwa neno, maana mtu anaokoka kwa sababu ameonyeshwa upendo wa Kristo. Hebu ni wewe ni mwenye dhambi, vitu ambavyo umefanya ni vya ajabu yani. Alafu mtu anakuambia Kristo alikufa kwa ajili yako, akafufuka kwa ajili yako ili uhesabiwe haki. Aoni dhambi ndani yako, amechukua dhambi yako msalabani. Yaani anakupenda jinsi ulivyo. Alafu unaona upendo wa Mungu ni wa ajabu. Ananifuta kwake. So anakufuta kwake. Ndio sababu mfano unaweza kuta bwana na mke. Bwana ni handsome kweli. Lakini huyu mke bwana unaangalia mpaka unashinda. Ulipendanaje? Jamani muhini tuko upendo. Tuyo maneno. Unaelewa? So maana angeenda tu na kiburi kiburi chake potelea. Lakini unakuta anamwingisha tu. So Mungu anakuja anaonyesha mtu upendo wake, jinsi anavyokupenda. Nikija kwako nianza kuambia utahukumiwa, utaenda jehanamu usipotubu. So utakuwa unakuja kwa Mungu kwa sababu unaogopa kufanya nini? So Mungu afanye hivyo, yeye anakuja straight away kwamba anakupenda wewe, amekufa msalabani ukiwa mwenye dhambi ili akusamee. So amechukua dhambi yako tayari. Wewe amini kwamba Mungu alichukua dhambi yako kwenye msalaba. Nini? Alichukua dhambi yako katika mwili wake na akafufuka ili uhesabiwe haki. So naamini hivi alafu napokea. Alafu napokea. Sasa ni kama mtu akuuliza leo, mimi nimeamini nikapokea wokovu. Alafu kesho nikaenda kufanya matendo mabaya. Je, wokovu unapotea? Maana wokovu wenyewe sijapata kwa njia ya matendo, nimepata kwa kuamini. So,
Nimeuliza hivyo kwa sababu umesema haistahili yule mtu amepokea uzima ajiite kwamba ni mwenye dhambi. Na sasa ukienda kwa dini unapata kweli huyu mtu amepokea, ashapokea Yesu, anaishi ndani mwake, lakini kesho ama Sunday ukimpata utapata anatubu, Yesu nisamee, nimekosa, nimetenda dhambi.
Sasa unajua mahali shida iko ni watumishi, maana hao ndio wanatuelekeza. Tena anakuhubiria kabisa ujione mwenyewe uko na dhambi.
Hata watumishi wenyewe basi. Iko haya, hebu Matthew nitafutie mahali kwa Peter. Kwa Peter mahali anasema tupate kukua. Tupate kuwa katika neema. Hebu sikia iko hivi dada. Wokovu, yani kwa wokovu haijalishi umemaliza miaka mingapi. Ukuaji wa wokovu unapimwa na fundisho. Unaweza kuwa wewe unajiita bishop, umekaa miaka mingi kwenye wokovu mpaka unaitwa bishop, Lakini tukija kwenye fundisho, wewe ni mtoto, unazungumza kama mtoto mchanga. So unaweza kuwa ni kijana kama Matthew, umeokoka njusi tu, lakini ukakaa kwenye fundisho lililo sahihi, wewe unakuwa ni mtu mzima, na bishop wa kola zake na tai zake anakuwa ni mtoto mchanga. So wokovu hautegemei miaka ambayo umekaa, unategemea unajua nini kumuhusu Mungu. Nasemaje?
Second Peter chapter
So hata wanaowafundisha pia wanakuwa ni watoto wachanga, so wanazungumza kama watoto wachanga. Yeah.
Second Peter chapter 3 verse 18.
Inasemaje?
Sasa lakini kuweni katika neema.
Lakini kuweni, lakini so unaona kuna kukua. So kuna baada ya kuwa nimeipokea neema, nahitaji kukua katika hiyo neema. Ehe, na kuwa kufanya nini?
Na katika kumjua Bwana wetu.
So kukua maanake ndio ule ukuaji wa roho. Unafaa ukue kufanya nini? Kumjua nani?
Kwa kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Kumjua Bwana wetu ambaye ndiye Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Utukufu na yeye sasa na hata milele.
Yeah. So ukiokoka alafu ukakosa kufuatilia fundisho, ndio utakuwa mtu una miaka mingi kwa wokovu, lakini wewe bado ume. So hao nao niambia kama waliokoka, sisemi mimi sitaki kujaji. Kama waliokoka kwa wokovu ulio sawa, lakini mafundisho yao wanachanganya changanya, huku wanaomba rehema. So ni kama vile nilisemaje, kama umjui Mungu tutakujua kuomba, kuimba, unaelewa? Tutakuelewa, lakini yani tutajua tu, lakini ukishamjua Mungu hata kuomba kunabatilika, nyimbo zinabatilika, mafundisho yanafanya nini? Yanabatilika. So wokovu ni wa milele, haupotei. Once umeupata ni milele.
Sijui niongee.
Mimi nimemaliza, tafadhali utamalizia. Ehe.
Tuseme.